Alafu nini wewe? Hajakuumiza?
Hajaniumiza.
Pole.
Asante.
Mke wangu. Unajua mimi nashindwa kukuelewa kabisa. So siri. But leo mimi sienda kazini. Niko off siku nzima. Yaani unashindwa yani kujiweka karibu na mimi mumeo. Unataka sasa mimi nikukumbushe wewe wajibu wako. Hujui wajibu wako wewe kama mke ni nini? Unataka ufanye nini? Kwa mimi ndo nikufundishe sasa, mke wangu fanya hichi, fanya hichi. Ndivyo watu wanavyoishi katika majumba yao hivi.
Sasa mimi hata nifanyaje?
Kwa hiyo nikwambie cha kufanya. Seriously?
Yaani mwenzako masuala ya kugandana gandana ndo hata siyawezi. Yaani unataka tugandane gandane, wewe umekaa hapo, mimi nimekaa hapa. Haya. Kiwewe kinachokufanya ukelekwe sijui uzike ni nini? Kwani mimi si nipo hapa unioni au?
Okay. Nimechoka sana. Nahitaji massage.
Hi, mimi nimechoka.
Umechoka, si ndio?
Mwambie Lati akakufanyie. Share live, share live. Medi wana nipo. Share live, share live, share live. Tap tap screen. Oh, Medi nipo nyumbani. Usijali nitakutumia location, weekend tutatoka. Haya. Hey, Dula wapi hiyo? Mi nipo jamani, mi pia. Nipo. Ah, ndio hivyo tunapambana, si wajua tena. Mume wangu natoka.
Safari ya wapi tena?
Nenda kujadili mafuta zangu kuhusu biashara.
Sasa mke wangu unatoka, chumba kichafu, hujafanya usafi, mashuka yako vululu vululu kitandani. Kweli? Sasa unategemea nani atafanya hizi kazi za ndani hapa?
Mimi sasa hivi nishachelewa, atafanya dada wa kazi.
Kwa dada wa kazi ataingia ndani humu, si ndio? Atatandika kitanda, atadeki na kuniandaa mimi, ataniandaa nani?
Kwani wewe unashindwa kwenda kuoga bafuni ukaoga ukaja ukavaa ukaenda zako kazini?
Ah, okay.
Mpaka nikuandae?
Naenda bafuni, natoka niondoke, si ndio?
Eh.
Umeshindwa hata kunipigia pasi nguo zangu, mke wangu, kweli?
Mdada kazi tunamlipa mshahara, tena mshahara mkubwa sana. Kwa hizi kazi ndogo ndogo anazifanya na yupo hapa kwa ajili ya kufanya hizi kazi ndogo ndogo. Kweli mimi niache kuwa zangu kazini, eh? Sasa hivi nianze tu kutandika kitanda, sijui ndo nideki, sijui ndo nikupigie nguo pasi. Hivyo vitu ni vidogo vidogo sana. Atakupigia pasi, atatandika kitanda, atadeki, utaondoka zako kazini. Kuna shida?
Kwa hiyo dada wa kazi atapiga pasi nguo zangu, si ndio? Ataniandaa mimi, ataingia chumbani humu, atatandika kitanda dada wa kazi. Kwa hiyo biashara ni muhimu sana kuliko kutimiza wajibu wako ndani, si ndio? Sawa, sawa njema.
Hata hivyo nilikuwa nakwambia tu, nachelewa zangu naondoka.
Fine.
Asante sana.
Aya.
Nikulete zawadi gani leo?
Niletee zawadi yoyote.
Hawetaja, kuwa free.
Yoyote tu niletee nitafurahi.
Yoyote?
Eh.
Nitakuletea zawadi nzuri sana na imani utaipenda.
Sawa.
Lete begi langu pale, niende kazini.
Aya, sawa.
Mapema unamaliza.
Hatari. Uliza shilingi ngapi ni gei?
Eh?
Bwana ana hela.
Alikuwa shilingi ngapi?
150,000.
Ulivyokuwa mchoyo hata kututoa out.
Sio kutoa out hapa, ninataka tukwenye baadaye kitu visabana misanti na mimi ni kazi niacheni mie shoga.
Oh.
Na unaonaje?
Kwa sasa hivi tunatoka au?
Ilo sio jambo la kuuliza, wewe kandite kile kiwigi pale nikichane chane nikichetie mafuta baba. Mtoko. Na maana ngoja kwanza nimpigie simu hapa. Niambie nakuja na mashoga zangu.
Siku moja ushamsevu mume.
Na mimi nitapata hata cha nje.
Mimi nina balaa.
Hey.
Ukali. Wewe nawe tafuta bwana maana.
Baby.
Sijui akiolewa itakuwaje.
Tafuta nawe bwana maana.
Baby, nipo na mashoga zangu nataka tutoke baadaye.
Nini sasa? Kila siku tukula vya watu.
Uchoyo.
Haya mpenzi, haina shida.
Uchoyo nini? Tafuta bwana maana.
Mbuzi. Nye mbuzi. Ndio.
Sasa uko na imani.
Tunakula. Haya, hamna shida. Baby usijali.
Mwambie pone marafiki zako.
Kila kitu.
Mwambie mimi napenda na ndizi.
Njoo na marafiki zako, maana mimi pia na mashoga zangu hapa. Hawana company.
Oh, smart.
Tuwe kama wote. Haya, usijali.
Mwambie napenda na ndizi aweke.
Love you too.
Nauli, nauli.
Haya. Na ule ina shida mimi sasa.
Si ana request boy na wewe.
Sasa ni gari jana wewe una shida gani shoga yangu bwana? Ana shida. Sponsor la maana naipata mjini. Bawe. Wape. Shoga mimi ndio maana sitaki kuolewa mambo kama haya haya, unakosa mafursa kama haya.
Sasa sikiliza. Twende kiwanja cha maana. Mimi masuala kwenda.
Mwanangu badilika. Badilika mwanangu, mwanaume anataka alelewe kama mtoto. Epi mwanangu. Unajua toka nimekuja hapa haya mambo yanavyoendelea humu ndani siriziki nayo kabisa. Yaani naona aibu. Epi mwanangu, humjali mumeo. Yaani unakaa hapo sebleni, unachati, unapiga stori, mume wako anarudi, hata kusema kushtuka ile mume wangu amerudi nende nikamsikilize hamna. Inafika hatua mpaka chai ya mumeo anamtengezea msichana wa kazi. Hivi ndio nilivyokufundisha Epi?
Shida ya mama wewe, yani masuala ya vijijini wanaleta mpaka mjini. Hivi kweli mimi leo nikae niende sijui kutandika kitanda, sijui nifue, sijui nipasi. Mdada kazi ana kazi gani? Tumemwajiri hapa ili afanye nini? Kaajiriwa hapa ili afue nguo, apike, apasi nguo, kila kitu. Yaani kazi za humu ndani zote anafanya yeye. Yaani mimi leo hii niache kujisnap, niache kwenda kushare live TikTok huko, eh? Hayo mambo bwana ya kizamani, sio ya kisasa.
Mambo ya kizamani eh? Sasa nitakuja kukukuta ndio utakavyokuwa unalia sasa, ndio utakuwa nakukumbusha. Hayo si mambo ya kizamani.
Sasa mimi nilie nini?
Mwanaume kama mtoto mdogo mwanangu. Yaani mwanamume umleavyo ndivyo anavyokuwa navyo hivyo hivyo.
Mama bwana, hayo ni masuala ya kijijini bwana.
Hata sikilize, nisikilize Epi. Mwanaume anataka kunyenyekewa mwanangu. Yaani mwanaume mwenzio anavutiwa na kitu kidogo. Huyo mtoto hapo unavyomfanya wewe eti chai apike yeye, nguo afue, kitanda katandike, yaani mpaka kitanda chako aenda kukutandikia msichana wa kazi. Sasa ngoja amalize kila kitu. Maana sasa hauna unachoweza kukifanya. Mimi ni mama yako nakwambia nimeshayaona.
Sawa basi nimekuelewa.
So umenielewa.
Tatizo lako unaongea sana, mimi nishakuzoea.
So naongea sana Epi, nakutakia mema mwanangu kwenye ndoa yako. Unaishi vizuri, mumeo anakujali. Mumeo anakuja na kimzigo hata kunyanyuka kwenda kumpokea. Mfanya kazi ameletwa kwa ajili ya kukusaidia. Tena amefanya mapenzi tu kukuletea mtu kwa ajili ya kukusaidia kazi ndogo ndogo, lakini sio amalize kila kitu. Mumeo anahitaji mahaba yako.
Ametoa hela yake amekuoa wewe ili uje umfariji. Mwanaume anarudi yuko, yani anarudi kazini amechoka, wewe uko bize tu ukuja na shoga zako mnachekeneka tu, unakosa muda wa kwenda kumuuliza hata mumeo.
Sawa mama.
Unataka muulize nani?
Sasa kwani mama mimi usiku sina kutana naye chumbani, sina naye au nimuulize maswali mengi ya nini wakati usiku niko naye?
Yaani nakwambia kama mama yako, naomba unisikilize. Kwa sababu mwanamume atajiuliza kitu gani ambacho wewe unacho yule msichana hana. Kama nguo anafua yeye, kitanda atandika yeye. Kwanza hiyo ni nani? Huo ni usungo mwanangu. Nimekupeleka kwa somo, umekaa umefundwa. Kitanda chako anakitandika nani msichana wa kazi? Kama umechafua msichana kazi anajua kama umechafua vipi. Uone hiyo ni aibu.
Kwa nini asifue? Na analipwa hela nzuri tu. Shida yako mama imeshakuzoea, unapenda kuongea sana.
Mimi nitaondoka mwenzangu kwa dharau hizi.
Nifanyie kazi mimi.
Kwa sababu mtoto watu mpaka muda mwingine
Kwani wewe mama ni kwani wewe hauli si unakula?
sasa sio shida kula. Usije ukalia na mikono kichwani mwanangu.
Yaani mama mimi siwezi eti nitoke hapa nikakae jikoni nipike. Yaani hiyo haiwezekani, nakwambia tu kweli. Wewe kazi zako hapo uletewe chakula, kitu kikosa niambie.
Yaani hapo sasa hivi jeuri sijui mmekujipaka mirangi sijui nini mara umejibandika mikucha sijui nini. Ni hiyo ndoa ndio inakupa jeuri.
Yangu njoo basi kwanza.
Nakuja. Ngoja kwanza subiri.
Nisubiri nini tena?
Nakuja ngoja.
Hebu weka simu pembeni.
Bibi Mungu subiri bwana, subiri kwanza.
Sawa. Wewe vipi? Hivi una kiti mama wewe? Eh? Alokoroga kafa nini? Saa 7 ya usiku. Toko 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 nini? Unaacha kutulia na mmeo. Hello. Wewe uko wapi? Hivi mke wangu, hebu subiri basi kwanza, subiri. Wewe unatoka tu from nowhere unaenda sehemu huagi. Maana yake nini? Eh? Mimi ndo narudi sasa hivi hapa ndani sijaingia. Naambiwa umetoka. Umeenda wapi? Hebu nisikize. Sawa, nisikize basi nikwambie. Nakupa masaa mawili tu wewe usharudi. Kuanzia sasa. Sawa? Yaani masaa mawili usiporudi, usirudi tena hapa. Si umeelewa? Ameenda wapi?
Hajaniambia. Karibu.
Sawa. Ah,
Vipi amerudi?
Amerudi.
Amerudi sana?
Muda?
Kaniulizia.
Alikuulizia alivyoingia.
Ukamwambiaje?
Kamwambia haupo.
Amekasirika au?
Si alikupigia?
Mimi niko kwenye mishemishe zangu bwana, pokeaje simu, mimi niko kwenye vikao.
Muwai yupo ndani.
Haya.
Ina maana wewe hujafundishwa kwamba mumeo unatakiwa uishi naye vipi? Hujaambiwa hivyo vitu, si ndio? Eh? Yaani unatoka kazini narudi nyumbani haupo. Namuuliza dada wa kazi hajui ulipokwenda, nachukua simu na kupigia, unaanza kuniambia vitu ambavyo havieleweki kabisa. Kwa nini ubadiliki? Kwa nini ukui mke wangu? Eh? Kwa nini ukui? Hivi ndugu zangu laiti kama wangekuwa wanakuja hapa nyumbani, wanaona hayo unayoyafanya, wangeongea, ungeona wabaya. Niambie. Ni watafute watu wa kufundisha jinsi ya kuishi na mume. Si ndio?
Mume wangu. Inaona kwamba mimi sijui kuishi na wewe au? Mpaka unitafutie watu wanifundishe jinsi ya kuishi na wewe.
Mara mwisho lini kunifulia nguo zangu? Niambie.
Sasa mume wangu unajua kabisa kwamba ubize wa kazi unachangia. Na ndio maana nikitokaga namwambia dada kazi ya kufulie. Sasa mume wangu mimi makosa yangu yako wapi? Unajua kabisa kwamba kazi zinabana. Sio kwamba hujui.
Kwa hiyo kazi ni bora kuliko mume wako, si ndio? Kwa hiyo wafanyakazi wenzako wote huko ofisini hawajali waume zao. Hata kutandika kitanda kuna kushinda. Kwa nini? Eh? Kila Kitu dada wa kazi, kila kitu dada wa kazi. Mimi nimeoa dada wa kazi. Sina ongea na wewe, mimi nimeoa dada wa kazi.
Mungu basi naomba unisamehe. Haitojirudia tena, sawa? Tajitahidi. Sawa Mungu. Nisamehe basi baba. Usikasirike basi, unapenda kukasirika vitu leo unakasirika. Nimeomba msamaha. Haijirudii tena.
Kuwa makini sana. Usiishi na mimi kimazoea. Tatizo lenu wanawake wengi mnachukulia sisi wanaume mmetuzoea.
Sawa.
Sisi sio wazazi wenu. Ila nataka mlijue.
Yaani wewe acha. Sio kwa mipombe ile ya jana. Dada hapa ndani hangover. Mimi hapo ndo nishafika ndugu wangu wa faida make. Dada.
Basi na usisahau kutandika hapo.
Sasa shoga yangu simfanye kazi wako yupo.
Jamani ndio anatandika kila siku.
Mwali ndio kitanda cha na mmeo eti. Mwali kizuri we dada ya. Hali unaambia.
Haya leo location wapi?
Dada, hiyo mipombe ya jana leo tena tukaigumue. Ila usijali, mimi tena nakosa baya. Nisikilize hapa location dada, kama ninavyokuambia pale pale drop. Ila ugali hapa na shoga yangu nakula kwako. Yaani hapa sielewi, sina ramani, sina nini, lakini mambo ya pombe hapo. Mwambie dada yako ongeze msosi wa kutosha.
Haya, Hailati. Hailati. Sijasikiagi. Hailati.
Binti yako ningekuwa mimi nishamtimua kitambo.
Wewe mbona unaita sana vipi?
Abe dada, nilikuwa chooni na deki.
Oh, sawa. Sasa leo unapika nini kwanza?
Leo napika ugali na maini.
Mwali hapo ndo penyewe.
Sasa sikia, leo kama unavyoona wageni wapo, kwa hiyo kwenye maini ongeza kidogo na ugali pia. Songa mkubwa mkubwa sana.
Sawa dada.
Haya.
Yaani ugali wa kutosha ndugu wangu, maana na hangover. Yaani misantana inalewesha hiyo ndugu wangu.
Au akupe.
Mama.
Babangu. Mimi nashukuru. Mmenipokea hapa maana nimesema ngoja niende kwa wanangu kwanza kidogo nikapumzike.
Ndio.
Nashukuru mmenipokea vizuri baba.
Ndio.
Ila kuna kitu nataka niongee na wewe mwanangu.
Sawa.
Yaani hapa bwana kuna mambo hayo naona kabisa yako sawa. Mimi mtu mzima. Japo wewe hutaki kuniambia au labda unaona kabisa labda hii madogo madogo hayo sawa kumfikishia mzazi, lakini mimi mwenyewe kama mzazi nimeona yako sawa. Mkeo bwana hapa mambo mwenendo wake mimi sijalizika nao. Ila nakuomba tu mumvumilie.
Sawa.
Najitahidi sana kuongea naye, unajua tena kwanza naye bado mtoto.
Sawa.
Yani hizi ndoa kama hivyo ndo kukimbilia tu, lakini kwa lika lake bado yale mambo ya ujana ujana alikuwa bado yanamsumbua.
Sawa.
Kwa hiyo nenda naye taratibu tu, mwanangu atakaa sawa. Msije mkagombana, vitu vingine vidogo vidogo mnaeleweshana tu. Na mimi kwa kuwa nipo hapa inabidi niongeze muda kwanza kidogo ili kwanza kumweka eka sawa. Mimi sijalizika, siliziki naona. Unaona muda mwingine anarudi hivi anakudharau kabisa, anaona kabisa anaonyesha dharau sana, jiuliza. Nikiwa niko mama yake inakuwa hivi, nikiwa sipo inakuwaje?
Sawa mama, usijali, nikutoe hofu. Na mimi nampenda sana mke wangu, kwa hiyo niko tayari kwa hali na mali kumvumilia. Yaani usijali kabisa mama. Tuko pamoja. Tuko pamoja sana mama. Sawa.
Ila na wewe sasa baba usiwe mkimya sana.
Sawa.
Usiwe mkimya sana. Yaani wewe unatakiwa kumkemea kemea huyo.
Sawa.
Ukimchekea naye ndo anazidi. Kwanza hata kama mashoga mashoga zake mimi hata sijalizika nao hao. Sijui wenyewe mnavyoishi mlivyokubaliana, siwezi kuingilia sana, lakini kama mzazi sionyeshi picha nzuri kabisa yani. Kwa hiyo inabidi na wewe unakuwa mkali mkali kidogo, unamfokea fokea nini? Yaani hivyo ili naye kwanza kidogo aonyeshe ile heshima kwanza ya kukuogopa. Maanake bado mdogo huyu. Ndio maana inabidi kwenda naye hivyo taratibu, lakini pia kumkemea kemea lazima iwepo. Wewe mwanaume usikae kimya sana. Unanielewa mwanangu?
Sawa. Basi mama usijali bwana, karibu sana. Karibu sana. Kwanza mimi mama nashukuru sana unavyo nipa nasaha kama hivi. Naona kweli mama na wewe unapenda tuzidi kuendelea na tuzidi kuwa pamoja. Na
Hailati mdogo wangu, mimi natoka.
Abe dada.
Shemeji yako kalala ndani. Akiamka mpelekee chai. Pia akitoka usisahau kutoa yale mashuka. Ufue mashuka, upasi nguo.
Sawa?
Sawa.
Pia nguo za kwenye kabati naona zimekaa ovyo ovyo. Usisahau kuzipanga. Ah, kingine kudeki usisahau. Haya, mrembo nikuletee nini leo?
Niletee chocolate.
Unapenda chocolate wewe? Miliki umeshaacha tena.
Eh, sitaki.
Basi hamna shida.
Haya, kazi njema.
Haya, baadaye.
Haya.
Kwa nini unanijali sana?
Kwa sababu wewe ni bosi wa hii nyumba.
Eti?
Ndio.
Ah.
Umependeza.
Tazame basi. Hapo niko sawa?
Eh, upo sawa.
Niko sawa.
Mm. Bwana. Niache niende chumbani.
Ngoja basi. Vipi kwani?
Mimi naogopa dada, niache niende chumbani bwana bosi.
Ah, hapana, nisikize. Nisikize basi. Sawa. Usiogope chochote. Umeelewa? Alafu hapa ndipo ninapojisikia nahisi kama nimepigwa shoti hivi, mwili wangu unasisimka vibaya. Ndio maana nikajikuta tu ghafla nimekushika hivi.
Mimi naogopa dada.
Ah, usimuogope, usiogope, dadako hayupo. Sawa? Hayupo na hawezi kurudi saa hizi. Eh?
Tayari bosi, mimi naenda kupika.
Ah, subiri. Kwanza nashukuru sana. Yaani sijui hata nikulipe nini kwa unavyonifanyia. Yaani vitu ambavyo unavyopaswa kunifanyia mke wangu unanifanyia wewe. Asante.
Sawa, usijali, ni wajibu wangu.
Sawa, ni wajibu wako lakini unafanya vizuri sana.
Sawa, usijali.
Yo, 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 yo. Oh, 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 oh. Ilibidi tu nijiongeze, nilisha nikaona nijipongeze, na yamekwisha. Nafikiri uliniweza maskini, uliniweza mie ukanijua, nilipungua sana bwana tu ukaniacha, ukatawala moyo kachukua, bila aibu ukanitesa, kumbe ni
Bwana Steven,
Naam.
mke wangu ana matatizo makubwa sana ndugu yangu. Na kama binadamu nahisi kabisa naishiwa nguvu. Ile roho ya ustahimilivu inazidi kupungua siku hadi siku. Kwanza ni mwanamke ambaye anaishi kana kwamba yuko msela, yani hajali. Hajui wewe umeamkaje, hajui kutandika kitanda, hajui kupika, hajui kuosha vyombo. Yaani ukiamka asubuhi tu anachukua simu yake aingie TikTok, Instagram, aangalie nani kaposti nini, nani kaposti nini. Yaani hata siku moja aje kuniuliza, mume wangu leo unajisikia nikupikie nini? Au mume wangu nikufanyie massage? Huo muda hana. Muda wote yeye yupo tap tap screen, tap tap screen. Sasa mimi nina moyo na nina nyongo, kwa maana kwamba nachukia. Kiukweli nafikia hatua mpaka natamani ningekuwa na huyu dada wa kazi ndio angekuwa mke wangu, sio siri. Ni mwanamke ambaye kiukweli ana IQ kubwa sana. Yaani huwezi amini kazi zote za hapa ndani yeye ndo anafanya huyu dada wa kazi. Atanitandikia kitanda, atanifulia nguo zangu, atanipikia chakula, ataniletea chumbani. Yaani ni mtu fulani hivi ambaye wife material. So usije ukashangaa siku nakwambia bwana nimemuoa yule dada wa kazi, ukaniona mimi labda ni mtu mwenye tabia mbaya. Mtihani ndugu yangu.
Dada Samiri, na maana unataka kuniambia umevutiwa na dada ya kazi mpaka unataka kumuoa?
Nafikiri hilo ni jibu ndugu yangu, kwa sababu nayoyapitia ni mazito sana. Na huyu mtoto bwana yuko vizuri bwana. Nampa sifa zake.
Kuna siku nilikuwa natoka nikasahau kufunga vishikizo vya shati.
Boss, samahani, umesahau kufunga, naomba nikufunge.
Sawa. Haina shida.
Tayari.
Asante sana.
Aya, usijali.
Haya, ubarikiwe kwa kweli.
Aya, kazi njema.
Haya, asante. Mimi mke wangu toka nimuoe hakuwahi kuniambia hivyo vitu. Hakuwahi kuniambia hata kwa bahati mbaya.
Sawa, maamuzi ni yako kwa sababu wewe ndio unayepitia changamoto. Lakini angalia usije ukafanya maamuzi ukiwa una hasira.
Sawa. Bado inanyesha, ngoja tuone wapi panavuja.
Sawa, inaonekana kweli kuna changamoto kwenye ndoa yako bwana.
Niacha tu ndugu yangu. Yaani mtihani mzito.
Mwanangu Epi, umefikia hatua hii? We mtoto wewe umezaliwa na mimi kweli umefikia hatua hii? Unaingiza machangudoa kwenye chumba cha mumeo. Kitanda unacholalia wewe na mume wako Epi. Unafikia hatua kuwaleta walevi. Unaleta machangudoa kwenye chumba chako. Unategemea nini mwanangu? Umeweka laani ndoa yako kiasi hiki? Hivi vipi mume wako amekuja anakuta mtu hivi hivi kweli mwanangu hivi uchi hivi? Hajalala naye?
Mama, huyu amelewa amechoka, ndio maana nikasema aje apumzike kidogo.
Sasa amelewa amechoka aje apumzike kidogo. Eneo lote lilokuwepo nyumba ukubwa wote wa nyumba huu. Kwa nini asilale hata kule nje? Mikeka hamna.
Kwani hapo amelala, kwani anafanya sikalala tu mama, mbona ni jambo la kawaida? Kwani sikalala tu.
Mungu ni Mungu wangu wewe jamani mwanangu. Mwanangu unapoelekea ni pabaya sana. Nikuombe tu mwanangu badilika. Haya sio maisha. Hiki chumba cha mumeo kinatakiwa kuheshimiwa. Mimi mwenyewe hapa naona nimevuka nguo, ni aibu. Sikuruhusiwa kuingia humu ndani lakini sina tu jinsi. Hivi mumeo anakuja hapa sasa hivi anatukuta humu ndani. Si anatutoa maana wote. Wewe mwanangu nimekufunza, nikurudisha tena mkoleni. Mbona unanionyesha usungo kiasi hiki unanitukanisha wewe? Au umenichoka mimi niondoke humu ndani? Nyie makahaba. Nyie mmeshindikana kiasi hiki? Nyie wasungo eh? Hamjachezwa, nyie hamjafunzwa kwenu eh? Mnaingia kwenye chumba cha mwanaume. Hebu angalia na ilivyolala. Wewe.
Nani tena huyo jamani? Nani tena anakuambia?
Angalia Epi. Angalia ilivyolala hivi. Hivi. Naomba ondokeni. Naomba ondokeni watoto. Hebu msinitie kwenye majaribu mimi.
Jamani, nani tena?
Ili naye nimeshalewa sasa nimeshafanyaje jamani? Jamani, jamani Mungu mimi nisaidie jamani.
Nisubiri bwana. Mama yako bwana ni ana nguvu mimi sasa.
Ona wewe unamsupport mama yako. Hatuji tena.
Tena msije.
Hatuji.
Na mkija hapa mimi naondoka. Epi mwanangu, unanizalilisha. Epi unafikia sasa unavuka mipaka. Hebu heshimu hata kidogo basi thamani ya mumeo. Kwenye kitanda anacholala na mume wako, hapasi mtu mwingine kuingia. Umeyafanya yote, unamkabidhi msichana kazi, anatandika kitanda. Yote najaribu kukuelewesha mwanangu, huo mwenendo unaenda nao sio. Unataka niongee lugha gani Epi mwanangu nisikilize?
Aya mama, nikuelewa tena basi.
Sio nimekuelewa Epi, unanichanganya.
Mke wangu.
Mbona tunasumbuana bwana?
Mimi nakusumbua, si ndio?
Bwana mimi nimechoka.
Umechoka eh? Sawa.
Karibu maji bosi.
Sijakuagiza uniletee maji. Mbona umeniletea maji?
Amna, kunywa kwanza nitakwambia.
Asante. Ulijuaje kama nahitaji maji?
Yaani nilikuona una hasira afu una jazba. Na bibi aliniambia ukiona mtu ana hasira na jazba, ukimpa maji, hasira na jazba inashuka. Si unaona tena sasa hivi ulivyo.
Nashukuru sana, na haya ni matunda ambayo umeyachuma kutoka kwa wazee wako. Wamekulea vizuri sana. Na inaonyesha kabisa kwamba wewe ni binti ambaye mwenye hekima, mwenye insani, mwenye kujua nini maana ya ubinadamu.
Hamna kawaida. Naomba nikufungue hapa.
Sawa. Wewe kwenu ni wangapi kuzaliwa?
Mimi ni wa kwanza.
Ni wa kwanza. Wewe ndo mkubwa.
Ndio.
Mashallah. Nisikize nikwambie kitu sasa. Baadaye nitakuja chumbani kwako. Usiogope. Sawa? Nina jambo liko very private.
Mimi namuogopa dada bwana.
Hawezi kujua. Shida nini? Umesahau nini hapa?
Hamna.
Hebu nikuulize swali kwanza. Wewe una miaka mingapi?
22.
22. Umeolewa?
Hamna.
Na ndio maana unapata muda kwa sababu hujaolewa. Sasa mnanitibua sana mnapokuja hapa. Kwa sababu nyinyi ndio mnamharibu mke wangu. Kila siku kiguna njia, kila siku mnakuja hapa, kila siku mnakuja, mnachelewa kuondoka mpaka usiku. Yaani mpaka mimi nakosa muda wa kukaa na mke wangu kitandani kwa sababu yenu nyinyi. Kwa nini? Hivi ikatokea kwa mfano nikakubaka kwa bahati mbaya, nitaonekana mimi mbaya?
Kunibaka?
Maana asubuhi asubuhi unakuja, asubuhi asubuhi tu unakuja, vipi? Kuanzia leo marufuku kukanyaga hapa kwangu. Sawa? Huyu shoga yenu mtakutana naye huko mnapokutanaga. Nikushauri kitu? Tafuta bwana. Utakapopata bwana utakuwa busy na bwana wako. Sawa? Ondoka. Toka. Ala.
Yo, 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 yo. Oh, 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 oh. Ilibidi tu nijiongeze
Unajisikiaje? Mwanaibu, mtazame basi kidogo. Sio ni aibu mimi. Sawa. Nitakuongeza mshahara. Mtazame. Una lips nzuri sana. Umeweka asali. Mbona sikia utamu tu kila nikikunywa. Kiss. Sawa. Mchumba si kidogo, kuachie. Kidogo tu. Nihisi kama umeme umekatika. Okay, unaondoka.
Ndio shemeji.
Kwa nikuachie.
Nafikiri uliniweza maskini, uliniweza mie ukanijua, nilipungua sana bwana tu ukaniacha, ukatawala moyo kachukua, bila aibu ukanitesa, kumbe ni laya unaweza reta mimi uliwe na mabarasako.
Shoga yangu, wewe mumeo nimemkuta?
Hapana, katoka. Vipi?
Yaani bora hayupo. Huyo mumeo jana mimi nimekuja hapa, kanichamba, kaninyambua, sina hamu.
Haya, kafanyaje tena huyo mume wangu?
Mume wangu kuniambia mimi sipigi mswaki. Mume wangu kuniambia mimi kwamba atanibaka. Hivi ananijua ananisikia? Na hisi waga ananionaona, aje ajaribu. Tachomfanya atakuja kusimulie.
Imekuwaje kipenzi?
Ushawahi kusikia mimi nakuongelea mumeo sijui hivi hivi hivi? Nishawahi kuambia hata siku moja?
Sasa sikiza rafiki yangu nikwambie, yaani kuhusu hata usijali. Subiri arudi. Ananijua sina show mbovu, nitamchamba. Unajua kumchamba? Hey, yaani siwezi nikakubali ili rafiki yangu kutoke wewe, akubake wewe. Yaani hata usijali, ngoja arudi. Ananijua. Sina show mbovu kama nadhani unanijua rafiki yangu. Mambo yangu si haba. Ngoja arudi, namsubiri kwa hamu. Hawezi kunichambia rafiki yangu, hawezi kuninyanyasia rafiki yangu.
Bahati yake kampani yangu ilikuwa haipo. Asa mimi bana, yote na yote bana, kichonleta hapa sija kanikuta tena. Kuna kitchen party.
Wewe tena.
Kuna kitchen party mama, naomba ndo uji pale. Upendeze, upodoke upodoke, sisi hao.
Hata usijali rafiki yangu. Mimi nitajiandaa, tutaondoka. Usiwaze kuhusu hilo. Mimi kwangu mbona mambo madogo kama hayo?
Fanya hiyo.
Ala, sinanijua.
Haya, sasa ifike mida nije nikupigie simu. Oh, mume wangu. Oh. Ola uniangushe.
Ya nini sasa? Si nimekuahidi tunaenda.
Haya basi asija kanikuta hapa, mimi naondoka zangu bana.
Haya bwana.
Sawa udugu.
Ina maana mume wangu imefikia stage hutaki marafiki zangu afike hapa. Eh? Unaweza tena unakaa kabisa unamwambia rafiki yangu kwamba utambaka. Eh? Kama sio malaya ni nini?
Umeshamaliza kuimba mipasho. Ifike wakati wewe unatambua wajibu wako. Sawa? Na huyu aliyosimama mbele yako hapa, mimi ni mumeo. Usio unaongea tu kama chiriku. Huna adabu. Hujafundwa. Wewe ni msungo. Eh? Unapata wapi ujasiri wa kuongea na mumeo kama unazungumza na konda daladala? Pumbavu. Nisikize. Hao marafiki zako wa unyang'au siwataki kuwaona hapa ndani kwangu, sawa? Sio leo wala kesho. Nimechoka. Inafikia wakati tunakosa hata muda wa kukaa kitandani kupanga maisha na kuongea mambo mengine ya msingi. Wewe uko busy na rafiki zako. Na mkikaa kutwa TikTok. Wale rafiki zako hawajafundwa, hawana razi wale. Sasa hiyo tabia ife. Si umenielewa vizuri? Na kama alikwambia kwamba nataka nimbake, ipo siku nitambaka kweli. Kwa sababu haiwezekani mimi niwe na hamu na shindwa kukaa na mke wangu, umenielewa? Kutwa hapo na rafiki zako hapa sebleni, mpaka muda mwingine wanalala kabisa hapa hapa. Yaani wakija hapa wanakaa asubuhi, mchana mpaka saa 8 za usiku. Wapo hapa hapa. Hawajishtukia hata kwenda makwao. Eh? Wanashindwa kujipa break.
Mke wangu, kuwa na haya basi kama mtoto wa kike. Eh? Kuwa na haya. Kama unashindwa kuambia na unashindwa kutenga muda, muda huu wa kuwa na rafiki zako, muda huu wa kuwa na mume wako, muda huu wa kufanya majukumu yako kama mke ndani, mimi nitaifanya hiyo kazi. Si umeelewa?
Sawa mume wangu, lakini katika siku ambayo nimekasirika ni leo, umeniuzi, umenikasirisha sana. Yaani umenikasirisha vibaya mno na nimekasirika na nimechukia.
Okay, wewe umechukia leo tu, lakini mimi kila siku nachukia. Kwa nini hata siku moja hujawahi kwenda kwao, kwa marafiki zako? Kila siku wao wanakuja hapa kila siku, kwa nini? Eh? Hata siku moja kupumzika hakuna. Pumbavu. Hebu niheshimu basi. Sawa. Niheshimu. Na muda mwingine ukijaribu kuongea ujinga wako huo, nitakuvunja. Pumbavu.
Mume wangu hata kama ndio mwambie utambaka.
Nyamaza. Pumbavu. Unaongea tu kama mjinga.
Oh. Inafikia siji unanipiga, si ndio?
Unataka nikupige?
Unafikia siji unanipiga?
Sijakupiga bado.
Unanipiga.
Kama unataka niendelee kukupiga, endelea kuchonga.
Kwa hiyo umenichoka kiasi kwamba unanipiga, si ndio?
Unataka nikupige? Niambie kama unataka nikupige.
Bora nikwache we uende, nami niende, sishikizembe, niache mawenge, bora
I'm sorry. Ni shetani tu ajua alijaribu kunipitia. Lakini wala sikuwa na dhamira ya kukupiga mke wangu. Nimekaa chini baada ya hasira kupungua, nimejua kwamba nimekosea. Sweet. Darling. I'm sorry. Naomba nisamehe mke wangu. Nisamehe sana.
Hebu niache bwana. Sitaki. Yaani wewe ndio nini kunipiga vile? Umenipiga mpaka shavu langu limevimba. Alafu umenipiga hata hospitali hujanipeleka. Alafu sasa hivi unaniomba msamaha nini?
Basi naomba uniadhibu, ikiwezekana unirudishie kile kibao.
Sitaki. Wewe ushanipiga ushalizika. Wewe ushanichoka.
No, nazidi kuchoka mke wangu. Basi sikia. Sawa.
Usi unanipiga bwana. Kama nakosea nielekeze tu.
Sawa, siwezi kupiga.
uliniweza maskini, uliniweza mie ukanijua.
Mfanye nini asubuhi yote?
Namfuata epi?
Mmemfuata yapi asubuhi yote hii? Hivi nyinyi hamna haya? Hamjui kujiongeza nyinyi? Yaani mshipa wa aibu kwenu umekatika. Yaani asubuhi asubuhi mnaenda kumwamsha. Hivi nyinyi hamjui kama Epi ameolewa na mke wa mtu? Nyinyi ndio mnamsababisha ashindwe kumsikiliza mume wake, wala hana muda hata kumpikia chai mume wake, ndio nyinyi. Nyinyi watoto mbona mmeshindikana sana? Juzi niliwaambia nini? Huyo Epi kama ana shida na nyinyi, sasa atakutafuta. Yaani nyinyi mkiamka kwa Epi, mmekunywa hata chai nyinyi?
Mama ukimwambia tu ni sisi na tuna shida ya kuongea naye kidogo tu.
Nisikiza niwaambie, mimi hapa nipo na hapa ingii mtu, na naomba muondoke. Yaani muondoke kabla sijafungulia mbwa. Yaani nyinyi mumchezee wewe Epi, sio mimi. Naomba muondoke. Mwacheni kwanza mke wangu leo naye apumzike na mkewe. Yaani mkifika nyinyi tu mambo yamevurugika. Kwa sababu gani? Nyinyi watoto mbona mnalaana sana nyinyi? Yaani siwapendi na nawachukia kwa sababu mnaniharibia ndoa ya mwanangu. Jamani pumzikeni majumbani kwenu. Kwani nyinyi bila Epi hamuishi? Hebu msinivuruge kichwa changu asubuhi asubuhi, naomba muondoke.
Basi lakini naye nyumbani.
Da. Mtihani huu.
Lakini naye nyumbani.
No. Yalana. Mwanangu nataka tuongee leo serious kabisa. Mwanangu, ndoa yako unaiweka kwenye utata. Wallahi nakwambia mwanangu, huu mwenendo unaoenda nao mwanangu sio mzuri. Kwanza kama hao mashoga zako mimi ndo siwaamini kabisa. Yaani siwaamini kwa sababu kuna yule shoga yako mmoja yule. Yule mwenye matako kama wewe yule. Namuona kabisa shemeji yake akipita hapa jinsi anavyomwangalia angalia. Ni mtu mzima naona mbali. Hebu jaribu kwanza kuepuka hao mashoga. Sikukatazi mashoga zako, lakini jaribu kuwa nao mbali kidogo.
Mkutane huko muongee, kama wakija hapa mara moja, ukishamuona muda unazidi, jamani mimi nilikuwa nataka kutoka, tafuta namna ya kuwakwepa. Kwani mimi mashoga sina, lakini sio wala beneti muda wote mpaka unasahau majukumu yako. Wanaweza wao wakakugeuka mwanangu. Anaweza sikukugeuke yeye, lakini mwanamume akachoka. Yaani wanaume wanaendaga mwanangu wanachoka. Usione kwamba umemmudu. Yaani unaweza kumpeleka unavyotaka. Wanachokaga. Yaani hao wanaume si nikwambie mara ngapi nakwambia mwanamume ni kama mtoto, mara ngapi nakwambia naje.
Yaani mama, kila siku nakwambia tatizo lako mama wangu unaongea sana. Wale mbona hawana shida?
Naongea sana kwa sababu nakupenda mwanangu, nataka ubaki kwenye ndoa yako.
Yaani wale pale hawana shida. Yaani wale marafiki zangu za kuna wapenda. Yaani pale ndo roho yangu ilipo. Nawapenda, yaani mwenzangu hata sielewi. Na kuhusu swala la kunishauri kuhusu marafiki zangu, mama tuliacha hapo hapo. Mimi marafiki zangu siwezi waacha. Kwanza wananishauri vizuri, hawana shida yoyote. Ni wewe tu unawachukia. Lakini hawana shida tu. Kwanza hata wewe shemeji yao hawana mpango naye hata.
Hawana mpango naye, wewe unayajua.
Ndio, najua wale marafiki zangu hawezi nificha kitu chochote mama.
Wewe unajua hivyo. Hivi wewe kabisa unachukua eti namba. Yaani juzi nimekusikia hapa. Unamwambia shoga yako mmoja hivi. Hem, simu yako sijui inasalia hapa nimpigie. Mwanangu haijakukuta epi eh?
Mama, hawawezi kufanya kitu chochote mama. Wale mimi ni marafiki zangu nawajua na niko nao muda mrefu na kila ninapoenda wanapoenda nipo nao. Kwa mimi nawajua mama.
Hivi unaelewa ule msemo wa kikulacho kinguoni mwako unakijua?
Shida yako mama, wewe unaongea sana. Kila siku nakwambia unaongea sana.
Wewe ni mtoto mdogo epi, nisikilize mimi mama yako. Hebu jaribu kunisikiliza hata kidogo tu. Unataka mpaka yakukute.
Sawa mama, lakini usinishauri mimi kuachana na marafiki zangu. Mimi mwenzako kuachana na marafiki zangu ndio siwezi. Atakayekuwa ananipeleka bichi mimi nani? Atakayekuwa ananipeleka mimi club nani? Eh?
Sasa akupeleke bichi nani, akupeleke klabu nini? Si umeolewa wewe? Kwani ukiona hivyo vitu na hamu navyo ukimwambia mume wangu bwana mimi nataka nipeleke sehemu fulani. Kama anataka sasa atakupeleka.
Mume wangu mwenyewe hana mpango na mimi kwanza. Mimi marafiki zangu ndio wanaonitoa out kila kitu.
Ana mpango na wewe hakutaki au?
Angekuwa ananipenda mimi angenitoa out. Lakini marafiki zangu wenzangu wananitoa out, wanaenda wananunulia minyama huko, wananunulia sijui nini, tuna enjoy wenyewe.
Huyu mumeo hana shida, shida unayo wewe. Na unasema hivyo kwamba hana mpango na vitu hivyo, hana mpango na vitu kwa sababu wewe mwenyewe huna mpango naye. Eh?
Ndio sasa.
Mwanamume ujue mwenzao wa kuwekwa hapa. Yaani wewe mwenyewe ungeenda naye tayari kwamba mimi mume wangu nataka hata weekend unitoe hivi na hivi. Yaani wewe mwenyewe ungekuwa kwa beneti. Yaani wewe unatakiwa umsumbue. Lakini wewe huna habari naye.
Hivi unataka wewe mwanaume, unataka mwanaume niwe nambeba au? Niwe nambeba mgongoni natembea naye kila ninapoenda.
Eh.
Yesu yeye si mtu mzima, si ana miguu yake anatembea au?
Kauli zinaumba hizo.
Yaani mimi niache kwenda kula raha zangu, sijui niache kwenda kula raha zangu na marafiki zangu, nianze sijui ndio niko na mume, sijui mume mume mume, tugandane gandane. Mama, maisha kizamani bwana.
Kwa hiyo ulipokuwa unanilazimisha nataka kuolewa kipindi kile ulipokuwa ndani hulali. Upo kwa mwanaume, ulikuwa unamaanisha nini?
Niliolewa tu lakini sawa, nimeolewa lakini sio kwamba kuja hivi. Yaani hivyo kama unavyotaka wewe. Eti marafiki zangu wasifike, sijui wasinishauri.
Sijakwambia wasifike. Epi naomba nisikilize. Mbona unajifanya mjuaji sana? Sijakwambia wasifike mwanangu, wala sijakwambia eti uachane na marafiki zako. Lakini jaribu kuwa makini nao. Punguza ule ushoga wa binti mpaka kuvaliana nguo sio mzuri epi.
Mama,
Mbona hutaki kunielewa mwanangu jamani?
mimi naona ushauri wako kwa kweli unanishauri vizuri. Ila kwenye ushauri wa ile kwamba eti niache sina marafiki zangu sijui nikae nao mbali siwezi. Mimi marafiki zangu nawapenda na wako ndani ya roho yangu. Yaani siwezi kuacha kabisa. Kwanza wananishauri vizuri. Hawana shida yoyote. Kwa hiyo mama, mimi naona tushamaliza baadaye. Shoga yangu mwenzako nimevurugwa.
Na nini tena?
Sio jua wiki ijayo rafiki yangu anaolewa. Sielewi hata nafanyaje.
Uelewi cha kufanya ukijui. Dawa deni kulipa mama.
Aya bwana, hebu tuachane na hayo. Ukunimalizia story ya shemeji hivi ilikuwaje?
Shemeji yupi tena? Wa boda boda Au yule mwenye? Mimi nakaa na bwana mmoja.
Kama kawaida yako.
Mwanaume mwenyewe yule alikuwa kivuruge kaa nini? Sitaki kukaa na mwanaume anayenifubaza mimi. Nishamsahau. Msikae na bwana. Bwana mwenyewe yule kivuruge kaa nini? Mimi maisha mahusiano bana mimi siyawezi kweli, siyawezi.
Utuliage na wewe.
Mtulie na nini?
Lakini wewe ukiwa kivuruge ndio hivyo unasababisha na mwanaume wa kivuruge. Lakini ukiwa umetulia na mwanaume naye anatulia.
Hawana lolote, nishakuwa malaika sana. Hapa mpango pesa. Sijui unaelewa shoga yangu. Nikikuona ueleweki tila lila nyingi. Mimi hatuwezi tukakaa wote.
Bwana ufanye utulie na mwanaume mmoja bwana. Mimi sipendi unavyohangaika wewe.
Amekuwa mamangu mzazi. Tulia wewe ulioko kwenye ndoa yako, sio mimi. Huenda na mimi siku nikipata wangu nitatulia.
Kwani uwapate? Unawapata tu, sema ndio hujaamua.
Nikimpata mwanaume anaeleweka sawa. Kama hivi shemeji mambo safi hivyo sawa.
Wewe usijue kama unanitamania mwanaume wangu wewe. Tutagombana, tutaona na wabaya.
Na heshima na mashemeji zangu.
Hata kukuloga na kuloga, maana wewe utabiriki na hueleweki.
Mimi siwezi nikatembea na mume wako shoga yangu.
Huyu mkeo kaenda wapi?
Nikikuwa hata sijui mama. Nimeamka tu asubuhi naangalia mtu hayupo. Nimempigia simu, simu yake haipatikani. Kwa hiyo itakuwa kazima simu kwa sababu anajua nitamuuliza wapi yupo. Yaani mke wangu ana matatizo sana mama. Yaani ana matatizo makubwa sana. Mpaka kuna muda nikafikiria labda nitafute shehe amsomee. Huenda labda ana mapepo, lakini naona kwamba ni akili zake tu mwenyewe anajibu.
Kiukweli mke wako matatizo anayo. Na mimi nashindwa hata kuelewa mwanangu amebadilikia wapi? Amebadilika lini? Unajua mimi Epi sikumlea hivi. Yaani alikuwa Epi mtoto mtiifu, ukimwambia kitu anakuelewa. Sasa lakini nashangaa ya mambo yanayoendelea. Nashindwa kuelewa mwanangu yaani amekutwa na kitu gani? Mashoga ndo anamchanganya. Ananichanganya mimi mwenyewe nikikaa nawaza. Lakini baba, naomba endelea kuvumilia mke wako. Mimi mwenyewe najitahidi kweli kuongea naye na mpaka nawaza. Sijui kama hivyo unavyosema tumtafutie hata mtoto kwanza muhangaikie, maana sielewi ni akili yake, sielewi kuna kitu kimemkuta kwenye kichwa chake, yani nashindwa hata kuelewa mwanangu. Lakini mienendo anaenda naye mimi siriziki nayo. Naona aibu bibi.
Sawa mama, nimekuelewa. Haina shida.
Umependeza udogo.
Asante udugu.
Umependeza sana.
Shoga yangu bora wewe ukanisifie.
Kwa maana wa kusifiaje?
Anisifie.
Mimi sifia tu weusi. Ongea na udugu wako, no?
Asante.
Udugu wako huyo.
Mke wangu.
Abe.
Nakuomba ndani mara moja.
Nakuja mama.
Unaye mwana wako udugu mwenzangu.
Nitaisha na nani?
Hataki hata tukae kwa amani.
Ikawaje mshauri?
Shoga yako nakwambia alivyolewa udugu wangu. Dada.
Anakopa tena.
Shoga wako kwa mwenzangu.
Uzuri wote huu na hili wigi lote nani anakopa.
Hapo akiba hata shilingi 4,000 ana mwili. Maana hatuna.
Anakea.
Ndio maana mimi masuala ya leo siyataki.
Mke wangu. Nimekuita nakuomba.
Nimekwambia nakuja, tangulia.
Enda ndio hapo ndio wanasema hapa.
Ndoa nimepata.
Ana gubu.
Ana
Ndoa nimepata.
Sijapata hoja.
ndio umepata
Mimi ndio basi sipendagi kushindaga hapa.
Nya, hadi maskini. Mimi ndio nikala kubwa.
Hata kama umezidi.
Kwa hiyo nilivyokuta hujanisikia au dharau? Hujanisikia, si ndio? Okay, sawa. Na nyege mke wangu. Twende ukanipe. Na kio kweli kweli yani.
Mtume.
Natangulia nakuja.
Siwezi kutangulia, sikudanganya. Yaani sasa kuna vitu vinanichonyota katika mwili wangu. Twende ukanipe ni enjoy mchana huu. Sawa? Mungu wangu. Mke wangu. Yaani kuniaga kuwa unaenda saluni ndio hivyo. Umeenda kuweka bleach. Hivi unajua ni mtu mzima sasa hivi. Umeolewa. Yaani kuna watu wanakuheshimu. Bado unahitaji tu ujana ujana usio na msingi wote. Kwa hiyo wale mashoga zako unaokaa nao hapa kila siku ndo wanakushauri wewe ufanye hivyo, si ndio?
Yaani kipindi unakuja mimi nilikuwa najua mbaruti. Na hicho kichwa nani alikwambia umependeza? Ni nani alikwambia umependeza? Hebu niambie. Mbona unaishi yani kana kwamba bachelor au ni mtu ambaye ni tuseme kama wale ambao wanaojiuza. Mke wa mtu unakuwa hivi. Mke wangu.
Kwa hiyo sasa hivi mfikia hatua mpaka tunapangiana mitindo, fashion style, si ndio?
Sikupangie. Lakini inabidi uangalie kesho, sio uangalie tu leo. Wamekuja wazazi wangu hapa. Wakiongea watasema wanagubu au? Hivyo, nani alikwambia umependeza? Yaani kichwa kimekuwa kama kitenesi. Kweli mke wa mtu.
Wewe mbona umeweka wewe na sijasema?
Kwa hiyo tunashindana kwa sababu mimi nimeweka wewe na wewe ndio umeenda kuweka bridge, si ndio? Sasa it's okay.
Bana ndo nishaweka hiyo.
Sasa sikize, kama unataka kushindana na mimi, na ukienda chooni sasa hivi simama, usichumae. Sawa?
Sawa.
Ilibidi tu nijiongeze, nilisha nikaona nijipongeze, na yamekwisha. Na pili uliniweza maskini, uliniweza mie ukanijua.
Amezidi. Yaani mtu anatoka zake ndani, anakuja hapa nje anakuta nimekaa na marafiki zangu, ananiambia oh, mimi na ndio maneno gani hayo ya kuongea mbele ya marafiki zangu? Alafu mimi nakwambia kila siku namtetea mama.
Yaani hayo yote umeyataka wewe. Wewe hivi unafikiria kama mpaka mumeo kafikia hatua hiyo kwa sababu gani? Sababu ni wewe mwenyewe. Wewe si unanieleza hapa kwamba kaniita nakuja, kaniita nakuja, ulikuwa unataka afanyaje? Kwanza mtoto mtu mwanamke uliolewa, mume wako akiwa ndani. Nani anakwambia kwamba mwanamume umemwache ndani wewe uko nje na mashoga? Unategemea nini? Mara ngapi nakwambia? Mumeo akirudi, mpokee mumeo, ingia ndani msikilize. Lakini wewe uko nje na mashoga tu mnapimilika tu. Ulikuwa unataka mwambie nani sasa ndo kashabanwa afanyeje? Yaani kwanza kanifurahisha ilo alikuja kwa melo dogo. Mimi nilikuwa nataka aje pale pale kufuligisa hapo hapo. Sio unachokitafuta? Tena mimi naona kafanya kistara sana. Au angekuja pale haya akamshika yule shoga yako akaondoka akaingia naye ndani, ungejisikiaje? Kwa sababu wewe mwenyewe si uko busy, huwezi kumtimizia mumeo. Mtu amerudi, ingia ndani msikilize. Lakini yeye uko busy tu mara nanili na mara kibao nimeshakwambia, Mwanangu achana na mashoga, kuwa busy na mumeo, hutaki kunisikiliza. Mwanaume unamdharau, anajivalisha mwenyewe, sija anafanyaje, anajiandalia mwenyewe kila kitu. Kwani wewe unajitafuta, unajifikiria kwani unachokifanya wewe? Wewe mwenyewe kwanza umekaa angalau, yani umekaa kama sijui ile sijui ndo paka shume sijui kama sijui msichana gani sijui. Kama msichana sijui una ubaa medi sijui kitu gani. Hem jiangalie hivi kweli. Na mimi mama yako hapa nipo. Unashindwa kujistiri ukanunua nguo yako nzuri, mumeo hela anayo, ukavaa ukapendeza ukasuka nywele zako. Haya wako zako wamekuja ghafla wanakutaka kama hivyo kitu gani? Si unanitukanisha kama kwanza mimi unanitukanisha wewe. Kwanza umejiona mwenyewe jinsi ulivyo, unajiangalia kweli? Hicho kijicho chako umekiona hivyo vinywele uviweka. Yaani kama ndo kile kitenesi.
Yaani mama, ndo maana mimi sikufuatagi kuambia mambo yangu. Kwa sababu kila nitakachokuambia bado unamsupport. Na ndio maana mimi napenda kuambia, kuwashirikisha marafiki zangu kwa sababu wananishauri vizuri. Ila wewe kila nitakachokuambia bado uko upande wake.
Mimi nikushauri nini wewe? Wewe si jeuri, wewe si kila kitu unakijua. Mtoto usojiheshimu, mtoto usiokuwa na stara kwenye nyumba yako. Usipojiheshimu mwenyewe atakuheshimu nani? Umeolewa mwanangu, vaa vizuri, stilika, suka nywele zako, pendeza, wakwe zako akija wakuone. Haya hivi hivi nini hivi mbele ya mama yako hivi? Unaonyesha nini? Kipenzi kasi ndo atakuruka kuvuka mto, Minywele kama si ndio kukula kizungu, maana yake nini? Yaani kwanza umejiona ulivyokaa kijicho kaa kitenesi, umejiona?
Kwani mama, mtu akiolewa ndo inabidi asiweke hivi nywele? Si kawaida tu. Au kuna mtu
Hivi wewe, vile mwanaume wako ana akili timamu kweli? Eh? Unajua siku ile alinikera, unajua kunikera? Hivi kweli mwanaume wako si tupo anakuambia eti mimi ah, shoga yetu tumezoea kumpa mwanaume wako mara ngapi? Maana mnayaweza. Sijapata kuona. Au ndio umemzoesha hivyo shoga yangu? Kama mwanaume wako unampa asubuhi, mchana, jioni, muda wote anavyotaka yeye unampa. Wewe umemzoesha mambo yetu.
Huyu mambo hayo anayapenda.
Eh. Mimi jisikia vibaya.
Huyu kama umemwendekeza sana, maana kila siku unakondeana.
Hakuja hivi, hakuolewa hivi shoga yangu.
tulivyoingia huko ndani, si mnanijua?
Nakuelewa ndugu wangu.
Hakupata chochote. Nilimwakia, hakunigusa hata kunigusa.
Afu yule mumewe kaa vile anavuta bangi.
Popote.
Kuna siku mimi kama kukusimulia huyu. Mumewe kaniambia mimi atanibaka.
Akubake wewe? Ah, mpaka mume wako anataka kutubaka? Aje nibake na mie. Mimi sichelewi. Mimi hata singenitania mambo kama hayo, anataka kulibaka.
Shemeji njoo twende.
Na tena muombe Mungu. Sisi sio wale wa kutafuta na shemeji. La ingekuwa hivyo mumeo tushambeba kitambo.
Mie siwezi.
Kwa mume wako yule anajitia kichwa nanili kichwa kibovu yule. Tushapita naye kitambo, ila tu udugu tunakuheshimu.
Mwanaume sijapata kuona mwanaume hana shipala aibu, hana haya, hatuoni hata soni. Nilijisikia aibu, naona kama kanibwaga mie nguo niko wazi.
Ushamwona akiwa anaongea sasa. Kaza kufanya wewe. Asubuhi asubuhi wapiga mswaki. Shoga yangu mume anadharau. Kwa hiyo mimi sipige mswaki eti mimi natoa harufu.
Shoga yangu hata unuki mdomo. Bwana yule ana bara lake na roho yake tu mbaya naiendekeza. Takuwa tuje.
Afu tuone na hata kuvumilia.
Na atakaye kuvumilia. Maana mashoga ndo sisi.
Tukiwa na shughuli tunamfuata, tunamwambia.
Tunakwambia.
Hailati. Changamsha basi. Hailati. Sasa mbona umejaza chumvi hivi?
Samahani dada, bahati mbaya.
Jamani. Chapati ndio ngumu hivi, chapati ona, ona, ona. Wewe umekuwa hujui kupika siku hizi? Hata imekuwaje chapati ngumu kama hivi? Ona miharage, hamna karoti, hamna hoho, hamna kitunguu, kama vile tuko mgahawani. Sasa naomba unitolee uchafu wako, kanipikie chapati. Tena upike chapati nzuri, laini, umenielewa? Na haya maharage kaniwekee karoti na mimi siwezi kula maharage ya namna hii. Hebu ona maharage yamesimama kabisa, ona. Ndo maharage gani haya? Wewe unaniangalia siku nyingine vitu vya kuniletea. Ukija kurudia tena nitakachokufanya hautoamini. Tolea uchafu wako.
Sawa dada, samahani.
Yaani mtu unakaa una minjaa, unapika unakula kitu kizuri, michapati inakuja imekakamaa. Maharage ndio haeleweki yamesimama kama moja. Lo! Mimi sijisikii bwana.
Unasemaje?
Sijisikii. Tumetoka tu kufanya wiki mbili zilizopita, leo tena.
Hivi unachokiongea unajisikia au unaongea tu? Mke wangu. Yaani kabisa unasema kwamba tumetoka kufanya wiki mbili zilizopita. Maana ya kuolewa ni nini? Au maana ya kuoa ni nini?
Mimi nimechoka bwana.
Okay. Umechoka? Mimi sijachoka, nahitaji.
Yaani wiki mbili zilizopita tumetoka kufanya na leo tena.
Mimi najisikia leo. Na nimeshindwa kabisa kuvumilia. Nipe basi.
Mimi sina muda tena, nataka nitoke.
Mimi muda ninao leo, siendi kazini. Hivi mke wangu, hebu ngoja nikwambie kitu. Unajua kwamba unanikosea sana. Unanikosea kama mmeo. Kwa sababu maana ya kuoa nipate kwa wakati. Ndoa ni stara. Ndoa ni uhakika. Na ndio maana upo ndani. Wewe unafikiri nimekuoa lengo tuje kupiga stories, ndio? Mimi na tuna ndugu. Hatuna ndugu na hatujuani. Lakini ndoa imetukutanisha na leo hii tupo pamoja. Maana ya ndoa ni kuwa mwili mmoja. Sasa wewe unataka kuondoka sasa hivi, mmeo leo niko off, unaniacha na nani hapa?
Kwani Mungu, wewe una uvumilivu? So uvumilie, mimi niende zangu kazini, nitafanya hata kesho, kesho kutwa, kwani una shida gani?
Kweli mke wa mtu unazungumza maneno hayo. Nisikize. Kichwa kimeshanisimama. Siwezi kabisa kuvumilia. Si umeelewa? Naomba unipe afu utaondoka.
Mungu, wewe mbona sio muelewa? Sasa nikwambia mimi natoka. Mimi natoka.
Sawa. Kwa hiyo hichi kipululu nilichokuwa nacho nikakimalizie wapi? Niambie. Na wewe ndio unaondoka. Au nani mwenye kuweza kukizi haja zangu kama sio wewe? Sawa, nakutakia safari njema, nenda.
Sawa, hamna shida.
Nini?
No, keep silence. Nisikize. Sawa, nisikize. Dada yako hayupo. Ameenda mbali sana leo.
Dada anarudi sasa hivi.
No, arudi sasa hivi. Nisikize basi. Sawa. Keep silence.
Dada yupo bosi, mimi naogopa.
No, usiogope. Usiogope, sawa eh? Usiogope. Keep silence. Sawa. Hayupo.
Mimi naogopa bosi, lakini dada anarudi sasa hivi bosi, lakini
No, usiogope. Hapana. Hapana.
bosi.